Na neno lake. Amina. Ni Mkristo tunakuta anakuwa na uoga, hili jambo litawezekana, hili jambo litakuwa kweli, hili jambo mbona sioni kama litafanikiwa. Amina. Ukivaa ile mamlaka, hata ukisema ninafunga mlango wa balaa kwangu, balaa zinaondoka. Ninafunga mamlaka ya mateso kwangu, magonjwa ninafunga. Imeandikwa, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Nami nafunga matukio ya kichawi juu ya nyumba yangu. Unashangaa. Amina. Na una uwezo wa kukutana hata na paka ukatamka, jidhihirishe, ninakuapisha, jidhihirishe. Kama kweli wewe ni paka, jidhihirishe. Kama kweli wewe ni mwanadamu uliyevaa umbo bandia, jidhihirishe. Utashangaa, kabibi ni kabibi. Amina, ni kabibi, unakajua kabisa kabibi kamtaa, ila watu wameona ni paka amekaa njiani, kumbe ni kabibi anawanga mchana, ila watu wanaona ni paka. Udhihirisho wa mamlaka ya kinywa. Amina. Unaona, kuna vitu naviona katika ulimwengu wa mwili, lakini vile vitu vya ulimwengu wa mwili ni fake. Macho unayotazamia sio halisia yake. Amina. Ukishakuwa na mamlaka ya rohoni, kuna mambo utayaona mwilini na watu wanayaona ndivyo yalivyo, lakini sivyo yalivyo. Umeelewa, mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Kuna makanisa unaweza ukaenda ukamkuta mchungaji anahubiri, kavaa koti kama ya kwangu hii ya Kongowea. Amina. Yeye sasa atakuwa ameongeza na tai ndani hapa, ulimi wa mbwa huko hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na utamwona kabisa anahubiri mpaka ameshika na maiki na jasho linamtoka, unasema oh, haleluya. This is the servant of God. This is the servant of God. Yaani huyu ni mwana wa Mungu. Amina. Katika ulimwengu wa mwili, macho ya mwilini, kwa sababu hauna ile nguvu ya uvuvio wa Mungu ndani, unaona ni mtumishi anahubiri. Amina. Lakini light ungefunguliwa macho ya rohoni, ile mamlaka ya rohoni, ungemtazama aliyeshika mic ambaye anahubiri, hata lile kanisa ungehisi uondoke ukaacha na vitu vyako ndani. Amina. Makanisa ni mengi sana, mengi tena town hapo Mombasa, Nairobi ndio sisemi, yako mengi kabisa. Unaona ni mhubiri amesimama anahubiri, kumbe ni joka liko madhabahuni. Amina. Kama sio joka, ni mtu kabisa wa kawaida, lakini unamuona mic anayoshikilia si mic, ila unaona hata ni kiganja cha mtoto, kiganja cha mtoto, ila watu wanaona ni mic. Kile kiganja cha mtoto anapokuwa anahubiri, unaona miujiza inatokea. Amina. Ni yani agreement yake, miujiza yake, vipofu kuona, viwete kutembea, lazima atumie hiyo mic ambayo ni kiganja cha mtoto. Watu wanaona ni mic, lakini ni kiganja cha mtoto mchanga, na inatoa sauti kabisa, unaona ni mic, yuko powerful kweli, man of God. Amen. Ana cheni shingoni, unaona ni cheni, kumbe ni nyoka amevaa shingoni, ila nyinyi mnaona ni nini? Ni cheni. Ana pete. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa ana tai, sema huyu Mungu amemleta na watu wanamsadiki. Amen. Naongea kwa habari ya nguvu ya rohoni. Ukiwa na nguvu ya rohoni, unaona mambo ambayo wengine hawawezi kuona. Unatambua mambo ambayo yamefichwa sirini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema namna ya kushangaza adui na watesi ulionao. Namba moja nikasema kuondoa nini? Hofu. Namba moja, hofu. Namba mbili, ikimbie dhambi. Namba mbili, jitenge na dhambi. Dhambi ni utengano kati ya Mungu na mwanadamu. Sawa eh?
Narudia tena, dhambi maana yake nini? Definition fupi ya dhambi. Dhambi ni utengano kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana muunganiko wa Mungu na mwanadamu ulitakiwa tena azaliwe mtu aliyetoka mbinguni arudishe uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Kwa kuzaliwa kwa Yesu, Emmanuel, akaitwa Emmanuel, maana yake nini? Ni Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu akaamua aunganishe tena mwanadamu na ufalme wa mbinguni. Amina. Unaona Adamu na Hawa. Ukisoma ile Mwanzo unaona Mungu alikuwa na desturi ya kumtembelea Adamu na Hawa katika maskani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila jioni hali ya kupunga jua limezama, Mungu anakwenda anatembea, anapiga stori nao kama vile marafiki. Umeelewa eh? Yaani wanatembeleana. Mungu anaongea na Adamu kama marafiki. We are friends. Wanaongea kabisa. Lakini Adamu alivyotenda dhambi yeye na mke wake, sweetie wake, darling wake Hawa, ikawa ni chanzo cha wao kutengana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo walipotengana na Mungu na pia wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Hiyo ni nini iliyosababisha? Dhambi. Kwa hiyo dhambi inakutoa katika frequency ya rohoni. Kama ulikuwa ukiomba rekapashatakapa rima setekaparabu rekatarabashepe, ukianza kuomba tu unasikia presence of God, malaika wa Bwana wanashuka, utukufu wa Mungu unakufunika. Unapotenda dhambi, hata ukiomba unajihisi baridi, usikii tena kama malaika wanashuka, usikii tena ule uwepo wa Mungu ukiwa umekuzunguka. Hiyo ni nguvu ya dhambi jinsi ilivyo. Inafika mahali hata kanisani kuingia kwenyewe unaanza kuwa unaogopa kuingia kanisani, unaanza kuwa upendi maombi, unaanza kuwa upendi mkesha, unaanza kuwa upendi kusoma neno la Mungu. Hiyo ni dhambi. Sasa dhambi inamtenga mwanadamu na uwepo wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana kuna mtu ambaye amezini, hata akiingia kanisani anakuwa ana hofu inamsuta ndani. Umeelewa eh? Lakini wewe mwananzengo uliokubuu unaweza kuwa hata mshipa wa aibu hauna, na maiki ukashika kwa tamani kuimba. Amina. Na jana umeparamia mke wa mtu huko, mume wa mtu umeparamia huko, kwenye kichaka huko umeparamia, ila mshipa wa aibu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vizuri? Naongea kwa habari ya dhambi inamfanya mwanadamu atoke katika frequency ya mbinguni. Mfano, hebu naomba angalia kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Isaya 59. Nataka nikuonyeshe kitu tujifunze. Sawa eh? Na ndio maana ikimbie sana dhambi. Ukikimbia dhambi hautang'ang'ana kwenye ulimwengu wa roho. Unaona kuna kanisa, yaani unakuta kanisa lile kukua ni kwa shida, yaani lile kanisa unakuta yaani hata watu kuongezeka ni shida, watu kufunguliwa wafunguliwi. Shida ni nini? Mzizi wa dhambi. Kuna dhambi iko hapo. Dhambi ikiingia mahali lazima unakuta kuna kupukuzaa mapooza. Unakuta watu wanakuwa kama mazombi. Sababu ya nini? Nguvu ya dhambi. Dhambi huwa inafunika. Tumefika hapo. Hebu tusome kitabu cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Do you listen this? Do you understand? Unaelewa vizuri? Soma Biblia, elewa. Tazama, mkono wa Bwana haukufanyaje? Ehe, au kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. That is nature of God.
Yaani kwamba masikio yake ni masikio mepesi. Hata ukiomba ndani kwa nani, rikoto shata parabakoto yamana makoto rikapashanda kapa, anasikia. Nature ya Mungu anasikia hata nisipotoa sauti. Naomba kimya kimya, sawa, ndani kwa ndani anasikia. Why? Connection iliyomo kati ya Mungu na mwanadamu, pumzi yake ni taa. Yaani pumzi ya mwanadamu ni taa kwa Mungu. Amina. Kwa sababu hauna uovu, Mungu anasikia, Mungu anaelewa, Mungu anakupa haja ya moyo wako kwa sababu hauna uovu ndani yako. Tumeelewana vizuri? Sikiliza. Namba mbili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Unaelewa kitu? Unashika kitu. Si kwamba Mungu anashinda kukupa haja ya moyo wako. Si Mungu kwamba asikie unachokiomba. Dhambi zako, dhambi unazotenda ndizo zinazosababisha Mungu akuache ubaki hapo siku hadi siku. Ukijitenga na dhambi, ukikimbia dhambi, ile presence of God inakuwa inakutawala. Kuna vitu hautamuomba Mungu vinakupata automatically. Kwa nini? I'm the son of God. I'm the daughter of God. Yaani unapokuwa kwenye sikiliza. Kuna mtu ana mwamvuli hapa? Kuna mtu ana mwamvuli? Ehe. Good. Pigeni makofi binti yangu. Hebu washe. Ni unawasha au unafunguliwa? Unawasha au unafunguliwa? Hebu nifungulie. Nikuonyeshe kitu. Naomba nifundishe kwa vitendo ili mtu anielewe. Ehe. Sogea, sogea mtumishi wa Mungu. Nipe mwamvuli huo, nipe. Ili watu waelewe. Usi ni mwamvuli. Sawa? Usi ni mwamvuli ama ni ungo? Ni mwamvuli. Haya. Huu ni mwamvuli, sawa? Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari zile mbawa za mbingu, tayari ufalme wa mbinguni unakukinga. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Unavyotembea, unapoingia, unapotoka, you are under the umbrella of the God. Uko chini ya mwamvuli wa Mungu. Unapokuwa unafanya lolote, yani mbingu inakuatamia. Unavyomwona kuku ameatamia vifaranga vyake, na ndivyo Mungu anavyokuwa amekufunika. Yani mwamvuli unakuwa ni mbawa za Mungu. Utakapoingia baraka ziko na wewe, utakapotoka baraka ziko na wewe. Hiyo inakufundisha kwamba pale utakapokuwa unaishi kwa kumtegemea Mungu, sawa? Mvua inaponyesha, mimi ni rahisi, ni ngumu sana kuloana kwa sababu niko chini ya mwamvuli. Jua linapopiga inakuwa ni ngumu sana miale ya jua, mionzi ya jua kunichoma kwa sababu nipo chini ya mwamvuli. Kwa hiyo protection yangu ni huu mwamvuli. Ninalindwa na huu mwamvuli, ninatetewa na huu mwamvuli. Upepo ukivuma ninaweza kuwa nina afadhali kwa sababu niko chini ya mwamvuli. Umeelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda kwako dhambi ni kujitoa chini ya mwamvuli. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa mvua ikinyesha inapita na wewe. Jua likichomoza litapiga utosi wako mpaka ushangae. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kuwa chini ya Mungu na kukimbia dhambi, kwa sababu you are under the umbrella of God. Uko chini ya mwamvuli wa Mungu. Na ndio maana mabaya hayatakupata wewe. Ikaandikwa mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Why? You are under the umbrella of God. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo dhambi inasababisha ung'ang'ane ulimwengu wa roho. Dhambi inasababisha wachawi wakupepete kama ngano. Dhambi inasababisha magonjwa yaingie kwenye nyumba yako. Hauna protection yoyote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, tumalizie. Mungu wenu Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Yaani dhambi yako ndiyo imesababisha uso wa Mungu usionekane kwako. Manake uso wa Mungu ukionekana kwako ni muujiza wa maisha yako. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Saa nyingine Mungu si mpaka aongee. Uso wake tu ukiapia kwako ni uponyaji kwako. Ila maovu ya mwanadamu, dhambi ya mwanadamu inamsababisha Mungu autenge uso wako na wewe. Ndio maana wanadamu wanang'ang'ana, haendi popote. Anapambana, haendi popote. Anajaribu kufanya hivi, afanikiwi. Unajaribu kubadilisha biashara, ufanikiwi. Unajaribu kujaribu hili, haliendi. Umejitenga na uso wa Bwana. Amina. Kanisani kwako ni kama kituo cha polisi. Yaani kuna watu kanisa ni kama shimo la tewa. Amen. Unapojitenga na uso wa Bwana, na ndivyo Mungu anakuacha dunia ikupepete. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize watumishi wa Mungu niwaambie. Sawa? Kuna watu ni mabingwa wa kufanya mambo sirini. Lakini jambo usilolijua, mchungaji anaweza sikuone, nabii anaweza sikuone, lakini huwezi kuficha uovu wako machoni pa Bwana. Narudia tena, huwezi kuficha dhambi unayotenda kwa siri machoni pa Bwana. Amina. Na ni rahisi sana kuificha dhambi unayoitenda, ila ni ngumu sana kuficha matokeo ya dhambi unayoitenda. Sawa? Ni rahisi sana kuficha dhambi unayoifanya. Utaifanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini matokeo ya dhambi unayoifanya kwa siri hautafanikiwa kuficha. Amen. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili uende unapotaka uende, cha kwanza ikimbie dhambi. Ikimbie nini? Dhambi. Ukifanikiwa kuishinda dhambi, hautang'ang'ana katika ulimwengu wa roho. Hautang'ang'ana kubarikiwa. Baraka zinakufuata zenyewe. Mafanikio yanakufuata yenyewe. Amina, watumishi wa Mungu. Ona kuna watu mpaka mnawapa kazi wachungaji, mpaka umiminiwe mafuta ya upako, mpaka udumbukizwe kwenye beseni la upako, mpaka uoshwe na sabuni ya upako. Yaani bado muujiza upati. Kilichobaki acha dhambi tu, utamuona Mungu. Very easy mathematics. Yaani ni rahisi sana. Using'ang'ane mafuta ya upako, using'ang'ane chumvi ya upako, using'ang'ane unga wa ugali wa upako. Hivyo vitu vingine acha tu njia zako, utamuona Mungu. Ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu achangamanwi na uovu. Imagine mimi leo hii nakuhubiria, kesho unikute niko napiga moja baridi moja moto. Amen. Ninapokujua wewe na umbea wako. Hey. Na Yesu tutaenda kuleta waandishi wa habari. Amina. Lakini nikikukuta wewe, shetani kanipitia. Mchungaji, shetani kanipitia. Amina. Ila wewe unikute mimi napiga moja baridi moja moto. Inaitwa ni kesto ama ni Serengeti? Inaitwaje ile? Mbona mnazijua majina? Nyinyi wapendwa nyinyi na mashaka na nyinyi. Mpaka mnazijua na majina na mashaka na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukute napiga hivyo vitu. Ama unikute niko na chonga. Niko na chonga kwenye jaba base. Niko napiga vitu jaba base hapo. Amen. Unikute niko kwenye mnazi. Kwa maana nipimie napimiwa hapo. Amina. Alafu kesho Yesu ni Bwana, haleluya. Yesu ni Bwana. Nasema hii dunia hii tunapoelekea, mchungaji jana tumekuwa naye pale.
Kwenye nipimie, tumepimiwa pale. Leo hii Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali kanisa litaenda. Kwa sababu nini? Mvurugano, mchanganyo. Mungu achanganywi. Kama unataka upige moja baridi moja moto, nenda kapige moja baridi moja moto. Maisha yako yote ukikaribia kufa, kimbia kwa Yesu. Chagua moja. Amina. Bado kama una hamu za kwenda kuchagua kasino wanawake, nenda. Ila what I remind you, mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu nakuta yani kanisani wamo wanawake, ni kufuatilia tu kukimbiza wanawake. Leo huko na mweusi, kesho mweupe. Yaani wewe usione mwanamke anapita, yaani shingo mpaka inapinda kama feni. Wewe unazunguka tu unaangalia, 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 bado udunia umo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shikani, kuna watu nakuta ni vijana, ni wababa, kazi yao tu ni kuangalia makalio ya wanawake. Yaani wamekaa tu barabarani ni kusubiri kupita wanawake waanze kuangalia makalio. Are you okay on your mind? Are you okay? Uko sawa ama umelogwa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba mtu mzima ana familia, ana watoto, yaani amekaa barabarani kusubiri makalio ya wamama wapite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haleluya. Mimi ndio maana my friend, wewe kama uko hapo unajua umekuja kujificha, tafuta kanisa nyingine. This is not bush. This is not bush. Kanisa sio kichaka. Yaani kama uko huko hutaki kuacha dhambi, my friend, nitakugonga nyundo mpaka ueleweke. Amen. Yaani unaona kichaka. Yaani kama wewe ni mchongaji, kachonge mpaka hamu zikuishe. Kama wewe ni mzinzi, nenda huko kaokote mashindikana, mkabiringishane huko kwenye maroji mpaka hamu zikuishe, njoo uokoke. Ila kama uko hapa bado unawashwawashwa na makorokoro ya ajabu, nitakupiga nyundo humu ndani mpaka unyooke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulia. Yaani hili Mungu akubariki, tulia. Ukiwa huko huku, mara huko huku, yaani utachanika katikati, utachanika katikati, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu bora viatu. Narudia tena, kuna watu bora viatu. Hovyo hovyo hovyo, shame on, hopeless. Ehe, niongezee nyingine. Shameless, hopeless, idiot. Ehe, foolish. Amen. Yaani hawana hata aibu. Yaani kanisani upo na umepiga, yaani kuna watu nakuta na amevaa kanisani anakuja na dera. Ila ukimkuta kwenye 18 unasema ye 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 ye, Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Huyu ndio yule mpendwa, ndio yeye. Kinguo alichovaa, mwili wenyewe wanyongeza kama tambi za Mchina, na nguo aliyovaa hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguo aliyovaa, miguu yenyewe na mabaka mabaka kama ngozi ya chura, lakini bado kinguo alichokivaa kimembana ndi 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 ndi. Haleluya. Ukija kanisani umevaa dera, we know you. Nakwambia we know you, tunakujua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Watumishi wa Mungu, usione watu trust me, trust me, usione watu wamevaa dera mchana ukajua ndio mavazi yao ya kila siku. Hey, wake up, wake up.